Hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500. Hiyo ni ukweli wa mambo. Vile vile Rais Ruto alikuta shilingi ya Kenya haina nguvu. Dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 165, ameiteremusha. Shilingi ya Kenya iko na nguvu. Sasa dola moja ya Kenya ni shilingi 128. Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba. Tunasema yeye ni rais wa two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term.
Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, usitukumbushe sera zako ama manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa. Wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele. Nyinyi watu ya Dadaab mnasema Kenya iende mbele. Huyo mtu aende retire ama aendelee kuzurura Kenya? Aende retire, aende apumzike, aone Kindiki akipeleka Kenya mbele. Huyu Kindiki anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Yeye si ni fire? Wewe usitukumbushe manifesto ya Jubilee ambaye ilinyanyasa wa Kenya.
Uko na haki sawa na ule mtu ambaye anatoka kwa nyumba ya Gatundu Uhuru Kenyatta. Uko na haki sawa na ule mtu ambaye anatoka Baringo kule ambaye Mzee Moi ametoka. Uko na haki sawa na ule mtu ambaye ametoka Othaya. Uko na haki sawa na ule mtu ambaye ametoka Bondo. Je, kama kuna mtu ambaye anasumbuliwa na hiyo usawa na haki ya Wakenya, tunaambia yeye ushindwe kabisa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uamini demokrasia na uamini haki ya Wakenya, na wewe ni mkabila rasmi, na tunasema Kenya mpya haina nafasi na watu kama hayo. Wewe umeheshimiwa, nataka niambie, mimi na Mheshimiwa William Ruto na wengine tumesaidia ndugu yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa muda kadhaa, na ni rafiki yangu. Nataka niambie yeye, umeheshimiwa, umekuwa na wakati wako, umkubalie Mheshimiwa William Ruto afanye kazi, na nakuombea upate afya, uone ile mabadiliko itafanyika katika Kenya chini ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto.
Langu la mwisho, nataka niongee hili na uzito. Jana nimemuona former President Uhuru Kenyatta anasema eti Linda Mama ni nzuri kuliko SHA. Mimi nataka kumwambia rafiki yetu Uhuru Kenyatta, William Ruto ile kazi ambaye anafanya haijawahi kufanywa na marais wote Kenya. Uliacha kama mbolea ni shilingi 9,500. William Ruto ameiteremsha mpaka shilingi 2,500. Uliacha dola ni shilingi 170. Huyu William Ruto ameteremsha dola mpaka shilingi 127. Umeacha kama tuko na madeni, mtoto William Ruto anang'ang'ana kulipa madeni. Uliacha kama nyumba hazijajengwa, William Ruto anajenga nyumba zote mpaka huku Northeastern Kenya. Uliacha kama inflation rate iko 9%, lakini William Ruto ameteremsha inflation rate mpaka 4%. Sisi tunakuomba kuwa kama wale rais wastaafu wengine, uache William Ruto afanye kazi. If you cannot support William Ruto to do the best for Kenya, tunaomba uende retire, uache William Ruto asaidie jamii ndogo ndogo, asaidie watu wote Kenya.
Rais wetu ametufundisha kwamba kila Mkenya ako sawa na ako na haki pahali popote anaishi katika taifa letu la Kenya. Ukora ya kubagua jamii zingine kama jamii ya hapa Northern Kenya na kuwafanya ni kama hao ni second class citizen, hiyo maneno hakuna tena katika taifa letu la Kenya. Ndio maana mnatuona tunafika hapa dakika chache tu, si mwingine bali naibu wa rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki atakuwa ameketi hapa chini na nyinyi. Si mnajua yeye ni naibu wa rais mpya. Zamani kulikuwa na mwingine, lakini kichwa yake iliharibika, akaanza kuongea maneno ambayo haifai. Anaita wananchi wa pande hii ati Al-Shabaab, anasema ati hawana shares. Sisi tukafukuza yeye huko kwa bunge. Tulifanya vizuri ama mbaya? Tulifanya vizuri. Ilibidi aende kwa sababu yeye alikuwa anabagua Wakenya wengine. Anasema ati Wakenya wengine wako na share, wengine hawana. Mnakumbuka tena wakati rais amekuja hapa Northern Kenya kwa ile safari yake ingine, akapitisha na akasema hii mambo ya kuuliza watu maswali ya ujinga ujinga saa ile wanataka kitambulisho iondolewe, maneno ya vetting, na watu wakashukuru. Lakini wale watu wa fitina kule Nairobi wanaanza kusema ati oh, hiyo ni kuweka sijui nchi katika hali ya hatari. Yaani karatasi inaitwa ID ni kitu ya kunyima mtu. Kipande si ni karatasi peke yake. Hiyo ni kitu ya kufanyia Mkenya ati anafanyiwa kesi. Oh, babu yako ni nani? Nyanya yako sijui ni gani? Hiyo maneno ya upuzi sisi hatutaki tena. Kama kuna maswali mtu anafaa kuulizwa ndiye apewe kitambulisho, basi iulizwe Wakenya wote, sio Wakenya kidogo wa kuona fulani peke yake.